Waziri wa Madini na mbunge wa jimbo la Dodoma Mjini Bwana Anthony Mavunde amewataka wananchi kutumia fursa mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana makao makuu ya nchi jijini Dodoma kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi. Waziri Mavunde amesema hayo wakati wa jukwaa la uwekezaji wanawake kiuchumi mkoani Dodoma.
Kunufaika nazo badala ya kuwa watazamaji wa fursa zilizopo hapa Dodoma. Ni dhamira yangu, ni kiu yangu, ni matakwa yangu kuona wakina mama wa Dodoma mnatumia fursa hii kuweza kujiimarisha kiuchumi. Mimi sio mbaguzi wala sizungumzi kwa sababu ya ubaguzi, lakini naongea kwa sababu ningetamani kuliona hili linatokea. Hivi kweli mpaka kampuni ya usafi ya kusafisha maofisi ya serikali itoke nje ya Dodoma na kina mama mpo hapa? Hata hizo hatuwezi kuunda makundi ya pamoja tukazifanya na ikawa ni fursa kubwa. Lakini natamani mimi kama mwanenu, mtoto wenu, nisimamie jambo moja libaki kama alama kwa wakina mama wote wa mkoa wa Dodoma. Sijui kama mmewahi kufikiria. Unajua Jumamosi ikiisha watu wakishakula nyama mnadani, Jumapili hamna sehemu ya kwenda. Hii ni fursa ya kiuchumi. Hii ni fursa kubwa ya kiuchumi. Kama Jumamosi watu wakimaliza kwenda mnadani kula nyama, Jumapili Dodoma watu hawana sehemu ya kwenda. Mmewahi kufikiria? Mmewahi kufikiria? Kwa nini tusiwe tuna sehemu nyingine ambao wanaweza wakaisimamia wakina mama ikawa ni sehemu ya kivutio ya siku ya Jumapili? Mmewahi kufikiria kutafuta eneo kubwa mkaenda kuwaomba wale ndugu zetu, na sisi tuwe tunazuu Dodoma Jumamosi na Jumapili, watoto na wakina mama wakina baba wakaenda kuangalia wanyama kama ilivyo Kigamboni na maeneo mengine? Mmewahi kufikiria? Haya ndio mambo ambayo natamani wakina mama wa Dodoma, yaani muachane na kutengeneza batiki sana. Maana batiki tumeshavaa sana. Nataka mfikiri nje ya batiki.
Naye mlezi wa jukwaa hilo, mke wa waziri mkuu mstaafu Bi Tunu Pinda, alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa madini, itabidi na sisi hapa tutafute ka kikundi kamoja kajiunge huko, au kipo tayari? Haiwezekani. Yaani hata Mungu hatatuelewa. Kamoja tu. Kulikuwaga na madini kule, kama unapita kwangu, sijui bado yapo. Mimi pale nilikuwa na watoto wazungu maalbino na Lea, ilibidi niwafiche, yani niwe nawachunga, kwa sababu unajua mambo ya madini madini haya ndio huko huko mmoja huyo anaingia naye mwanangu, maana kila aliye hivi mkimwona mjue ni mtoto wangu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunapata, hata kama ni kuvuka mkoa tukaenda mkoa mwingine, si ndio kina mama eh? Sasa lulu mnayo, kama ni Tunu mnayo, alafu tunaitizama tu mitano tena kwa Anthony Mavunde.
Awali mwenyekiti wa jukwaa hilo Bi Mary Mabaya akisoma risala yake alisema,
Kwa sababu tumeweza kufanikiwa kiuchumi. Pamoja na yote, Jukwaa la Wanawake Mkoa wa Dodoma linazo changamoto chache ambao limesema tunaamini wewe unaweza kutusaidia. Tumegusa maeneo mbalimbali, wamefanya walichoweza, lakini kwa sababu wewe ni kaka, ni rafiki, ni baba, ni mdogo wetu na ni waziri, Mungu amekupa dhamana, basi tunaamini unaweza kutusaidia na kutufanikisha tukafikia malengo. Wanawake wa jukwaa wanasema wanaomba sapoti yako katika hizi changamoto kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuongoza. Kwanza tunacho kiwanja ambacho tunatarajia kujenga shopping mall ambacho kiko eneo la Nala, tutatamka baadaye namba, ambacho tunakilipia kidogo kidogo na tunatarajia tutakapokamilisha basi tutapata nafasi ya kujenga viwanda kwa ajili ya wajasiriamali wadogo, kwa sababu eneo la SIDO haliwatoshi wanawake na wengine wamesema kule wanakodishwa kwa gharama kubwa. Lakini pia changamoto nyingine, jukwaa mpaka sasa bado halijaweza kuwa na ofisi yake, linadandia tu ofisi ambazo ziko kwa mkoa mkoa.
Na hata wao wenyewe kule kwa mkuu wa mkoa hawajitoshelezi. Kwa hiyo kimsingi jukwaa halina ofisi na inatamani kupata ofisi ya kudumu kwa kuzingatia kuwa hapa ni makao makuu ya nchi na majukwaa mengine yanajifunza kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake wa jukwaa wanatamani kuwa sehemu ya wamiliki wa migodi ya dhahabu na kufanya biashara ya madini na makaa ya mawe. Wanawake oye! Lakini kingine wanatamani kupata full set ya vifaa vya kompyuta kwa ajili ya matumizi ya ofisi, kupunguza gharama za kuchapisha machapisho hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi na tunaamini maombi yetu mengine utayafikisha yanapohusika ili waweze kuyafanyia kazi kadri ifaavyo.